Shafaki.
Ashafaki ni mwanachama chama gani?
Mie kwa kweli ni mpenzi wa ACT Wazalendo.
Ni mpenzi wa ACT Wazalendo. Umehudhuria katika kikao cha Hamad Masoud ambaye amejengua nafasi ambazo alikuwepo mara baada ya uchaguzi kufanyika kichama. Umesikia hotuba yake, labda wewe msimamo wako uko wapi baada ya hotuba ya Hamad Masoud?
Kusema kweli mie nimehudhuria hichi kikao cha kujiteua katika hichi chama, lakini hata nilihudhuria katika uchaguzi wenyewe haswa, unafahamu eh? Sasa kusema kweli mimi niliuona ule, nilishuhudia ule uchaguzi haukutendeka haki hata kidogo. Ushanifahamu eh? Yaani uchaguzi kuna mabonsa, sijui kuna mashaka gani yako pale. Halafu uchaguzi wenyewe ulikuwa yani uko tafrani tafrani, kusema kweli. Unaona? Kwa hiyo mimi binafsi yangu sikupendelea.
Msimamo wako uko wapi sasa wakati wewe bado ni mwanachama wa ACT Wazalendo?
Mimi msimamo wangu ni kumfuata yule kiongozi wangu. Yaani kiongozi wangu alipo na mimi ndio nilipo.
Bado kadi hujarejesha?
Mimi kadi sijarejesha, lakini nitarejesha muda wowote kuanzia sasa hivi.
Assalamu alaikum, naitwa Salum Idrisa Musa, natokea tawi la Chukwani. Nilikuwa nimeshika nafasi mbalimbali katika hivi vyama wa siasa, hata chama kilichotuhama tulichokihama cha CUF.
Chama gani umekihama?
Cha mara kwanza tulikihama chama cha CUF, tukajiunga, tukafuata, tukashusha tanga, tukapandisha tanga, nikajiunga na ACT Wazalendo. Vile vile nikashika nafasi nyingi tu kwenye chama hicho, ikiwemo mwenyekiti wa vijana tawi wa, nikajiunga wadi, mwenyekiti wa pia hiyo hiyo wa chama. Vile vile nikawa mgombea wa diwani katika wadi hii ya Mbweni.
E bwana, umehudhuria kwenye kikao hichi ambacho amekifanya Hamad Masoud na hotuba umeisikia. Wewe msimamo wako uko wapi?
Kiukweli msimamo wangu kama mimi hasa, mimi sijafurahishwa na chama cha ACT Wazalendo tangu mwongozo wake nilivyouona, hichi chama kilinipa mashaka sana, hata hapa mwanzo nikilijitafakari upya, lakini vile vile baada ya busara za Maalim Seif Sharif Hamad kuwa tushushe tanga, tushushe tanga sisi Wazanzibari kwa malengo kuitakia Zanzibar yenye mamlaka kamili kwa Wazanzibari wote bila kuwabagua, ushanifahamu, itikadi, dini, ushanifahamu, ila tu vyama ambavyo ndivyo vitakavyo tusimamia kuipata Zanzibar wenye mamlaka kamili pamoja na kuweka hadhi Zanzibar yake.
Anatajwa sana Maalim Seif. Kuna uwezekano mkubwa muliingia chama cha ACT Wazalendo kwa kumfuata Maalim Seif, ama tuseme kwamba baada ya Maalim Seif kufariki ndio hizi hatihati na mwongozo kwamba kwenye chama mlianza kuona hapo, ukiwa kama miongoni mwa viongozi wa vijana. Narejea kwamba inaonekana kwamba mlimfuata Maalim Seif kwa sababu hata Hamad Masoud anazungumza sana, anamgusia Maalim Seif kwa wema, lakini ukimwacha Maalim Seif viongozi wengine anawazungumzia ndivyo sivyo, na kwa maana hata hawa ndo waliopelekea mchakato kwenda ndivyo sivyo. Sasa kwa hiyo wewe ni miongoni mwa wafuasi wa shusha tanga pandisha tanga kipindi Maalim yupo na baada ya kuondoka ndio sintofahamu hii ikaanza kuingia, ama wewe ni mmoja ambaye ulipenda chama na hukupenda mtu?
Mimi ni kiukweli napenda chama na napenda maendeleo ya Zanzibar na nampenda mtu mwenye busara, yule ambaye akawaongoza watu njia bana, njia tunayotakiwa kuifuata sasa ni hii, na hekima kwa ajili ya watu wa Zanzibar na maendeleo ya Zanzibar.
Inasemekana mmepewa pesa kwa ajili ya kufanikisha jambo hili. Unasema alikaa wananchi?
Ndugu yangu, mimi sikupewa pesa, sikurubuniwa na sikuwahi kurubuniwa. Nimekuja kwa nauli yangu na nakuja kwa nauli yangu. Ushanifahamu? Napita shortcut kwenda njia za nyumbani, lakini sikutumia gari ya mtu na sikutumia, ila tu baada ya kupata mwongozo na nikafahamishwa kilichojiri bana, kuna moja mbili tatu. Mie dhulma siipendi sehemu yoyote ambayo hata katika chama changu nihisi kuna dhulma, mimi naacha. Hata katika uongozi wangu ulitokea tunachagua viongozi, lakini ilikuwa kuna dhulma ambayo inafanywa na viongozi hao, mimi ndo nilisimamia haki hiyo, kuitatua ile sehemu, kuondoa ule uovu. Lakini je, leo tunapambana na CCM tujalie, tunasema kuna dhulma, ushafahamu? Je, ndani ya vyama vyetu amezungumza kuna yale yale, kuna zile chuki, tufanye hivi. Hasema mimi bana, tunachagua mtu kwa kiongozi huyu, lakini kila mmoja njaa tumbo lake, ushanifahamu? Hicho ndio kinachotuuma. Ndio maana hata wanachama ambapo unapowaambia au viongozi wengine waliokuwa hawajui, kwa sababu wanasema mkutano ulienda vizuri, lakini watu wa nje na watu picha ambao ukitizama yote inakupa bana, uchaguzi uliofanyika hauleti mantiki.
Asante.
Asante bwana.
Mimi naitwa Nadhira Ali Haji, ni mjumbe wa Baraza Kuu Taifa kutoka Chama cha Wananchi CUF, lakini ni mkurugenzi wa haki za binadamu na sheria taifa kutoka chama cha CUF. Kwa kweli ni hatua moja ambayo ya kupigiwa mfano, na mara nyingi kama mwenyewe nashukuru kwamba kagusia kwamba demokrasia kwa kweli iko katika chama chetu cha Wananchi CUF. Na kama ulikuwa wewe ni shuhuda, Mheshimiwa Hamadi mara kwa mara alivyojaribu kuizungumza CUF, ulikuwa unamuona jinsi gani anavyotoa huzuni, anaonesha huzuni na uchungu mkubwa kuhusu chama chake cha Wananchi CUF. Kwa hiyo kuondoka kwake kwenye chama cha ACT ambacho anasema aliyoyakuta kule tofauti na haya ambayo yalikuweko huko, vile vile yeye naamini kwamba kajifunza na wengine naamini kwamba wamejifunza kwamba chama chochote kile kinatakiwa kiwe na haki pamoja na demokrasia ambayo kwa ukweli tunajisifia kwa Tanzania nzima kwamba chama cha Wananchi CUF ndio chama ambacho kinayo demokrasia pekee. Kwa hiyo mimi napongeza, lakini ningeomba tu kwa Mheshimiwa Hamadi kwamba sasa ni wakati wa kurudi nyumbani na kuendeleza yale mapambano ambayo walituahidi huko nyuma. Sisi tumeingia kwenye CUF tulikuwa wadogo sana mpaka tumekuwa. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Hamad Masoud kwamba arudi nyumbani. Tusameheane yaliyopita yamepita, lakini aje sasa tuendeleze pale ambapo Wazanzibari walikusudia kwamba hapa ndio watafika, na ni kuhakikisha kwamba tunataka Zanzibar yenye mamlaka kamili. Hapana, kwa sababu nimeona katika mitandao na tukaamua tuje, hatuna chuki sisi. Yeah. Asante mheshimiwa.
Kwa jina naitwa Ali Muhammad Khamisi. Mimi nilikuwa kaimu mwenyekiti mkoa Magharibi B, nilikuwa pia katika jimbo, nilikuwa afisa wa uenezi na tawi nilikuwa mjumbe, lakini nafasi hizo zote za chama nimezitoa kwa sababu baada ya kutokea hii kadhia ambayo tuliofanyiwa katika Mlimani City kule, tukaonekana kama sisi sio wanachama wa ACT Wazalendo. Kwa hiyo mimi nimejiuzulu rasmi na sasa hivi ni mtu wa kawaida.
Baada ya kujiuzulu unategemea kuelekea upande upi?
Baada ya kujiuzulu tunasubiri Engineer Hamad Masoud atakapotuelekeza. Yeye ndio kiongozi wetu ambaye atatuelekeza wapi twende na sisi tutakwenda.
Unaonaje ukafuata akili yako itakapokutuma katika chama badala ya kufuata mtu?
Unajua akili ukweli unaweza kufuata akili yako, lakini lazima uwe na kiongozi. Hiyo akili bila kuwa na kiongozi huwezi ukafuata mambo mengine, unaweza kuporomoka. Kwa hiyo tumejiaminisha kwamba Hamad Masoud yeye ndio kiongozi wetu kama alivyokuwa Maalim Seif Sharif Hamad. Tulikuwa tukimfuata yeye na huyu tunamfuata.